Na ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kustaka sala na rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na alizi na sahabazi na wote Waislamu watakaokubali kufuata mwenendo wa Mtume hadi siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah tujalie tuwe miongoni mwa hao, Allahumma amin. Alhamdulillah, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo hii ni tarehe 12 tukiwa tu tunafunga. Allah tujalie tuweze kukamilisha mwezi huu kwa amani na usalama, Allahumma amin. Sisi ambao mnatuona hapa ni ndugu zenu, tunatokea Bujumbura na kundi letu linaitwa AHLULQUR'AAN. Malengo yetu au madhumuni ya sisi kuja kutembeleeni hapa ni kwa min ajili ya kukuleteeni futari, kile kidogo ambacho tulichojaaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukapendelea mwaka huu tuje hapa mkoa wa Rugombo tarafani Ndava. Alhamdulillah, tumefika salama na tunakushukuruni kwa kutupokea na kupokea hiki kidogo ambacho sio kikubwa, lakini kitawasogeza mbeleni kwa kama siku ngapi mtatumia, siku 10 za kufuturu. Na kundi letu kama nilivyosema linaitwa AHLULQUR'AAN, na harakati hizi tunazifanya mwaka hadi mwaka, tunakwenda mikoa tofauti, ambao ni mkoa wa Bubanza tunakwenda, lakini mwaka huu tukasema tuje hapa. Na kundi letu ni kundi ambalo sisi tumekuja hapa, sio sisi pekee, bali tumewakilisha wale wengi ambao hawakujaliwa kuja. Wako ambao wako hapa nyumbani Burundi, kuna ambao wako nje ya nchi, nchi tofauti tofauti, na wao ndio waliowezesha hili katika michango yao hadi tukafikia kununua futari hizi ambazo tumeleta hapa. Tumeanza kugawa siku ya juzi, jana na leo tumemalizia hapa. Tunakacho kuwaombeni ni dua zenu tu, pale ambapo mtakuwa mashallah mmeshamaliza kufuturu, mnaombea dua wale ambao waliofanya mpaka hili likawezekana. Dua zenu ndo za muhimu, wala hatuhitaji shukrani zozote kutoka kwenu, bali dua tu zinatosha. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akipenda, huenda mwaka kesho tukarudi tena hapa,
Karibuni sana inshallah.
huenda mwaka kesho tukarudi hapa insha Allah. Kwa hivyo mtegemee hilo, kwa sababu mama yetu hapa tuna mawasiliano naye bila shaka, si ndio? Ndio yule mama mnaongea naye
Natokea kwa
dadake inshallah.
Balozi yetu.
Kumbe nyie ni watu wa nyumbani. Naam.
Naam.
Kwa kifupi ndo hayo, na sikujitambulisha, mimi ndio kiongozi ambaye naongoza hili kundi, naitwa Ibn Abbas. Pembezoni mwangu hapa ni anaitwa Imam Mashakil Shamsuddin, ndio wa visi wangu, yani wa chini yangu, naibu wangu. Na ni kundi la vijana, lakini sio vijana tu peke yake, bali kuna vile vile pia na watu wazima, wazee. Kuna wazee wetu pale, mama Shaista na wengineo ambao hawapo. Kwa hivyo tunafurahi sana wallahi kuwa pamoja nanyi. Tumepata habari zenu kuwa wengi wenu hapa ni watu ambao wameingia dini ya Uislamu, si ndio? Wengi.
Nzuri.
Allah akuzidishie kila la kheri, awazidishieni nyote na timu nzima ambayo mmenyanyuka kutoka Bujumbura kwa kuja kutuona hapa. Mnapotuona na sisi tujinasibu, na sisi ni wakina mama kutoka mjini Ndava. Tuna kundi na sisi linaitwa Giriteka. Hilo kundi la Giriteka limegawika mara pili. Pia tuna kundi la Answar. Naam. Baada ya kwamba tumejitambulisha, sisi tuko wamama zaidi ya 60, wenyewe wako shuleni ni kama 30 na kidogo, na wengine wako nyuma ya shule ni kama 20 na lakini ambao wanadiriki kila siku shuleni ni watu 30 kama na tano hivyo. Na toka Ramadhani imeanza tuna wanawake ambao wameshaingia dini kama watano na wanaume kama watano, naona hivyo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wengine waliingia kabla ya Ramadhani. Baada ya kuwa tumeanza mfumo wa kusaidiana, kutembeleana. Baada ya kuwa nimefika kwenye kijiji hiki, nilifanya mfumo wa kuteremka Bujumbura na kuja nikipita kwa mashaista ananipa kitu kidogo na kuja naboresha ndugu zangu ambao niliwakuta huko, kwa sababu kuna hali ambazo nilizikuta Kiislamu kabisa hazipendezi. Namkuta mtu amevaa sengle, amevaa kitu hapa kichwani tu eti anakuja kusali. Basi ikanipa moyo wa kuanza kutembea tembea Bujumbura. Alhamdulillahi rabbil alamin, kwa wale ambao nilisoma nao, kwa wale ambao ni ndugu zangu kama kina mashaista wanajua ukweli jinsi nilivyoanza. Na kama tunavyojua kwamba wamama ndiye watu ambao waga wanainua Uislamu, nikawa nimesapotiwa haraka sana na kina mama. Hawa mama ambao mnawaona hapa ni wanafunzi wangu ambao wana sapoti kubwa sana katika kazi ambayo tunayoifanya. Baada ya kuwa tumefanya hivyo, tukajitahidi, tukaunda kitu cha kusema kwamba tuwe tuna, kwa kutaka watu wapate imani, tuwe tunatembelea mahospitalini, kwa sababu watu wameingia dini, hawakuwahi kupata wa kuwasomesha, hawakuwahi kujua Uislamu nini, hawakuwa wanajua kitu hata kimoja kinatoka wapi kinakwenda wapi. Moja kwa moja nikachukulia tuanze kuingia mahospitali ili tu watu tupate imani. Alhamdulillahi rabbil alamina, tukaandaa hilo tume, nikapata mtu wa kunisapoti na kunipa makaratasi ambaye ni mke wa Mzee Amuri Kinama ambaye ni bureau regional wa kata ya Ndahangwa. Akawa amenipa makaratasi, nikaja nikayaonyesha serikalini, nikakubaliwa kuanza kufanya kazi ya kwenda hospitalini. Sasa hivi tuna miezi kama 4 ama 5 tunafanya hiyo kazi. Kila Jumamosi tunapika wali kilo 20 za mchele, kilo 10 za maharage, tunapika kilo 3 za sukari, bidoo ya uji, bidoo ya chai, nini. Tunaenda hospitalini, tunakwenda mpaka mama prison, Gihanga, wapi huko kote Gasenyi. Tunafanya kazi hiyo kwa pamoja nikishirikiana na hawa mama na wanaume 12 ambao walikuja kutusapoti katika kazi yetu, akiwemo vice president wanaume huyo hapo Ismaili. Basi moja kwa moja tukawa tumefanya hiyo kazi, tukawa hatuna wapi tutatoa, lakini tukawa tuna moyo. Tukifikia hapo kwanza, mara nyingi huwa tunamwombea dua baba wa nyumba hii, akawa ni msaada mkubwa na sapoti kubwa sana katika kazi yetu. Ikifika Jumamosi ampashwa kutuuliza mmepata cha kutoa, kama hatukupata anafanya hiyo kazi, anatutumia ili tuweze kuboresha kazi hiyo. Masha Allah, hiyo ni moja katika kazi ambazo tunazozifanya. Ile kazi ikawa imeendelea mpaka dakika hivi sasa. Toka siku ya kwanza ya Ramadhani tunafuturia sisi unavyotuona hivi na waume zetu na watoto wetu ambao wanaofunga na ghasia, tunafuturia msikitini. Takbir. Tunapika hivyo hivyo kilo zetu 20 za mchele kwa siku, 10 za maharage, tunatumisha kilo 2 za sukari na kadhalika. Tukipata rengarenga, vitika, ghasia, sombe yetu tunaiweka juu ya maharage, siku inapita sote kwa pamoja, hakuna nani alifuturia kwake, nani alienda kwake. Unavyotuona na waume zetu na watoto wetu msikitini. Yaani tunaweza tukapakua hata sahani 100 na kwa wanaume, ndio tunakuja na kwa wanawake. Kwa hivyo umoja na amani na upendo na Uislamu katika kijiji chetu cha Ndava, alhamdulillahi rabbil alamina, tunaweza tukasema kwamba sisi yote ni kitu kimoja. Mdogo wangu Mama Shaista naye akasema na mimi lazima nije nikushike mgongoni dadangu katika hiyo kazi ambayo unayoifanya. Moja kwa moja nikamtumia picha ambavyo tunavyofuturisha, Akawa amefurahia, akanambia acha nifikishie kwenye kundi langu. Ndio kundi lake ile ambalo mnaloliona. Bantu dukorana murababonye, ujya ni muramukazi wanje, ni mutoyi wanje, naramureze, naramushize mu mugongo, kuko iwabo ni muhira. Abamaze gushika iwacu hajya mu Cibitoke rya gatanu, iwacu naha hajya hepfo kw'ibotike niho iwabo, niho nyina avuka. Mwumva kubw'ivyo rero abantu dukorana, narababwiye ko ubuyisilamu ari ikintu cyiza cyane. Burya nta muntu n'umwe yovuga ku isi ati jewe ndi yatima canke ndi umwe ku isi. Ntawe ubaho umwe ku isi, abantu baba babiri batatu kubw'Imana. Takbir. Komeze dushimira Imana, tuyereka ubwiza Imana idukorera. Narababwiye ati Imana nidushoboza uwo munsi tugashikana umunsi wa 30, uwo munsi uzoba ari umunsi w'ikiriyo kiwanje, kuko icyo nifuje ku Mana yamisuguma misi yose ikakingezaho mu mahoro ntangere, mu mutekano ntangere. Twari tugeze kuri uno munsi tutagira n'ikiro kimwe cy'umuceri mu nzu, nitwari tuza tuno munsi turafite uruhehe, ariko Imana irabikoze, ibikoze by'inguvu, ibikoze byo twohagarika ko n'iminsi 5 6. Imana ni nzima, dufashe gushimira Imana n'ukuri, kuko Imana iradukunda kandi buriya Imana iracyari kumwe natwe. Imana iracyari kumwe natwe. Uyu munsi wa none nari mfise ibiharage gusa, nta muceri nari mfise, nta sukari nari mfise, ariko Imana irabikoze, irabizanye mu zindi nzira ntari nzi ko bishobora kudushikira. Kubw'Imana rero tugomba gushimira Imana no kwiha amaboko y'Imana minsi yose, kuko Imana ni rurema, Imana ni rugira vyose. Burya icyo usabye ku Imana irakiguha. Nturonka ubuhomvye ikintu kinini ku Mana, kuko ubuyisilamu ni ikintu gikuru cyane Imana yashingiye kwivuga ati wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafaraq. Ni ikimubona misi yose. None bano bantu ngo abantu b'Imana mwari musanze mubazi, mwari bwababone? Ariko Imana yavuze ati ko wa mushikamano w'ikambi imwe bazozunguruka baza iyi turu baza ba iyi turu baza ba. Tubandanye dushikamana kuri ya kamba y'Imana yavuze, niyo giki tuguma dukorerako, siko? Kandi rero nkaba nshimikiye kugira ngo mvuge ikintu yavuze kivuga yuko iyo umuntu yariye ku bushake bwiwe ararekura. Nurumva ni ba bantu umuntu afata akaboha, nk'ubu twafata ati umunyarwanda, Ubu hariho ingorane z'amacakubiri, sivyo? Dufate umunyarwanda yavuye hariya tumufungire ngaha, sivyo? Muri twebwe ninde afise ubushobozi bwo kuvuga ati reka ngende ndamurekure? Nta n'umwe afise ubwo bushobozi, sivyo? Canke ikigira kabiri yavuze ati uyu muntu yagize ikibazo cyo kurangura amabanga y'abubakanye n'umugore wiwe n'umugabo wiwe mu nzira y'uko babikoze ku murango bafunze, azofunga amezi 2. Twebwe turafise ububasha bwo gufunga amezi 2? Mbese nko ku mugore yofunga amezi 2 nta minsi ica hagati yayo? Umva rero aho twashaka tubibukanye ku bantu batigeze bumva ako kantu, bamenye yuko ari ikintu gihambaye kwicisha no kwibesha cyangwa ukifukafuka mu Mana, ugashaka kwambara neza we wiyerekana yuko jewe ndi umweranda kandi utari mweranda. Wamara kuja mu nzu yawe ugafata amazi ukanywa, cyangwa ugafata twa tundi twaraye ukagobera ku bushake bw'iwawe, uba uri ubesha ndega abantu b'Imana. Narababwiye nimugororoke, nimuva aho mwari muri, kuko Imana yatubwiye ati ubwami bw'ijuru tuzoburonka ari uko twahindutse. Guhinduka no guheba ivyo Imana yanka ugakurikiza ivyo Imana ishaka, suko? Rero je nama ndabacira umugani ku dukeya duke tuza tuducaho twebwe ngaha mu minsi mike tubanye namwe, ni byinshi mumaze kubona vyerekana urukundo rw'ubuyisilamu, ni byinshi cyane mumaze kubona, sivyo? Nk'aba bahungu mubona ngaha bari basanzwe banza, ariko ntibari bazi ko mba ngaha. Ndibaza yuko aho baciye hose baguma bavuga ati mbega tugiye ku musozi, tugiye hehe? Ariko ntibari bazi ko ngaha bo haronka abayisilamu bangana namwe. Mwari muje mwiteze ko mworonka abayisilamu basa neza nk'abo? Aho mumenyereye kugenda si abayisilamu mugenda murarondera, ariko twebwe turi abayisilamu benshi, plus de 200, abayisilamu barenga 200 ngaha ku Ndava turahari. Gusa imitima yacu mudufashe kudusengera igororoke, dufate ubuyisilamu nka nkama.
Ariko nukuri turahari kandi tukaba tunabashimiye kutugendera, tukaba tunabasabye kutwunga umukono, ntimugarukirize aho, kuko ntimwari mubuze aho mubitwara, nubwo mwari kubishyira mu mazu yanyu, naho muvuga ko hariho abantu babafashije. Hariho abantu usanga turi abiyongozi bameze nabi, ugaca ufata bijya nyene baguhaye ngo ufashe abantu, ugahindira mu nzu y'iwawe, ukibagira ko Imana ikubona, ukibagira ko byinshi bihera na bikeya bizohera. Soko ntimwari mubuze kubishyira mu ngo zanyu, kuko namwe murafise amasafuriya, murafise abagore, murafise abana, mwari kubirya, ariko mwashimye kuza kwiyungana natwe. Natwe turabashimiye, tukaba tunabasabiye imigisha ku Mana. Muzobandanye mutwibuka, muzobandanye mwibuka n'abandi batari twebwe. Icyo nico gikorwa dukora cy'Imana, muzohore mutwiyumvira. Ikindi twagomba kubasaba, abantu mumaze kwiga mu kaminuza, turafise abana bashaka kwiga, dufise ikibazo cy'abarimu, dufise ikibazo cy'abayimamu, dufise ikibazo cyinshi cyane cyerekeye abarongozi b'abagabo ngahe iwacu. Ico turagifise, mufise ico mwodufashamo, nimba mwovuga ati turashobora kuza turaza ngaha tubigisha, canke turashobora gukuramo na babiri mukabajana iwanyu mukabigisha, mwoba mudufashije kinini kugira ngo nitwaronka abarongozi natwe beza nka mwebwe, ubuyisilamu ngaha buzosagarara, tuzorenga amajana n'ibihumbi. Iryo ni ryo ritwubakiye. Ikindi dufise, urabona ko ngaha tuba naho hari umusigiti ni kure, twari dukeneye yuko mwodutera inkunga mukanadushikira natwe aho tudashika, mukabwira ati ahantu twagiye ni ukuri bakeneye agasigiti nabo kugira ngo bagabanye urugendo rwo kuja aho baja mu kurondera ijambo ry'Imana. Murakoze rero, reka ngarukirize ngaha, ndabona turacyari benshi tugomba kuvuga. Abatamvyi ba neza barakurikirana, kandi amajambo meza burya abantu ntibayarambirwa. Soko assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kamunanira mugabo kubera Imana twamaze kugera ku ntambwe nini cyane. Ni ukuri Imana ikomeze kubongera imbaraga, ibongere ingufu mu byo mukora byose kugeza ku munsi w'imperuka. Imana yongere kubana namwe mu byo mukora. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Allah tabarakallah, tukiwa Ndava, mtaa huyu wa Ndava, tarafa ya Ndava, mkoa wa Rugombo, na mtuwa tumekamilisha ziara na punde tu tutarejea nyumbani Bujumbura. Billahi tawfiq, salamu alaikum. Hapa ndo sehemu ambayo tulokuja kuwaletea Waislamu wanaofuturia sehemu moja hapa, wanapika FTARI kwa pamoja na wanachangia. Mashallah tabarakallah, wako Waislamu wengi ambao wamekusanyika na waingia dini, wakina mama na wakina baba kwa ujumla. Mashallah tabarakallah. Sehemu yenyewe ndo hii tulokuja. Mashallah, tarafani Ndava, mkoa wa Rugombo. Naam, nikiripoti kutoka mkoa wa Rugombo, tarafani Ndava, Ibn Abbas Hafidh, tukiwa tumekamilisha zoezi. Hapo nyuma ndo nyumba ambayo wanaishi na kufuturia yuko Waislamu kwa pamoja. Tukiwa tumekamilisha ziara, tumewaletea kilo 100 ya mchele, maharagwe kilo 50 na sukari kilo 20. Alhamdulillah, ziara yetu ambayo tumeianza siku ya Ijumaa, Jumamosi jana na leo Jumapili tumemaliza alhamdulillah, na punde tu tutaweza kuondoka nyumbani. Kwa waliojitolea sadaka zao makarimu, popote mlipo duniani, Allah akulipeni na kuwekeeni katika mizani yenu ya khairati sadaka zenu kubwa na ndogo, popote pale mlipo, wana AHLULQUR'AAN. Naam, pamoja na kundi la AHLULQUR'AAN, nikiwa kama kiongozi ninawawakilisha wengine, tunatoa shukrani na michango izidi hata na mwakani insha Allahu taala, kama kawaida tunavyofanya kila mwaka ndani ya kundi letu la AHLULQUR'AAN. Naam, wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.